Jicho likikukosesha, afadhali uling'oe kuliko jehanamu. Sikio likikukosesha, afadhali ulikate kuliko jehanamu. Mkono ukikukosesha, afadhali ukate kuliko jehanamu. Mguu ukikukosesha, afadhali ukate kuliko jehanamu.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai.
Chochote kikikukosesha, afadhali utengane nacho kuliko jehanamu.
Apewe sifa Mwokozi. Mimi Bwana Yeshua nimerudi tena kuzidi kutafsiri tenzi moja wa tenzi, tenzi inayosema kale nilitembea. Kuna ujumbe mkubwa sana katika tenzi na kuna uokovu mkubwa ambao dunia iliupoteza, na huo uokovu unapatikana katika tenzi za rohoni. Haleluya! Kwa hiyo, kwa sababu wale walioandika tenzi walikuwa katika Roho Mtakatifu wa kweli, sio hawa Roho Mtakatifu waliojaa kwenye makanisa yetu ambaye hatuwezi kushinda hata nguvu za dhambi kuwatumia, kwa maana ni wadhaifu. Lakini hawa ni watu waliokuwa na imani kweli kweli, na imani, maandiko yanasema kwamba na nyumba yangu ya siku za mwisho itakuwa yenye nguvu kuliko nyumba ya kwanza. Kuna siku za mwisho kwa Waisraeli na kuna siku za mwisho kwetu mataifa. Watu wanashangaa kwa nini Mungu hajarudi miaka yote hiyo? Ni kwa sababu Mungu siku za mwisho za Israeli kuna kwaga na torati, kisha siku za mwisho zinazaa agano jipya. Ndio maana katika Israeli kulikuwa na torati, siku za mwisho zikazaa agano jipya ambalo ndo walikuwa wanamngojea Kristo akuje dunia. Sasa Kristo akisha kuja, mwisho umefika. Haleluya! Kwa hiyo sasa walisubiri Kristo. Ndio maana Israeli walikuwa wamejua kuna Kristo atakayekuja na kukaa katikati yetu. Na mataifa pia kuna sasa kwa nini Mungu hakuiangamiza dunia nyakati za mwisho zilivyofika walivyokuwa wamesubiri akina Paulo? Ndio maana Biblia hii unasikia Paulo akisema nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, kwa sababu kwao zilikuwa hizo nyakati ndo za kuisha kwa dunia, maana tunakuja kuokolewa na Kristo kisha tuende paradiso. Na ni kweli Paulo ako paradiso, lakini Mungu hakuiangamiza dunia mwanzo, ni kwa sababu sisi mataifa tulikuwa bado hatujaokolewa. Ndio maana hata mwana wa Adamu akawaambia, zungukeni tu katika taifa hili la Israeli, msitoke nje, maana afadhali mtafute huku, maana nje walijua nje bado wokovu wao, kwa sababu Mungu hakumuumba tu Muisraeli peke yake, lakini pia alituumba sisi watu weusi, watu wazungu, wa China, Waarabu, any color, Mungu aliwaumba. Kwa hiyo sasa Mungu hakuiua dunia kama alivyowaambia, bali alikuwa anawaambia tu mwisho wa dunia na yote atakoma, ataiteketeza dunia. Lakini kuna mambo alikuwa anaongea yanahusika paka na mwisho wetu sasa. Ndio kwa sababu hakuangamiza dunia, aliiacha dunia mwanzo, aliiacha dunia. Baada ya kuacha dunia, ili sisi tutakapomaliza kuokolewa, kisha ataiua dunia yote kwa moto. Maana Biblia imesema waziwazi ya kwamba dunia hii ni katika waraka wa pili ama wa kwanza wa Petro, ya kwamba dunia hii imewekwa akiba kwa sababu ya kuteketezwa kwa moto na kuangamia kwao watendao dhambi. Sasa kama unatenda dhambi, kuna nyakati Mungu atakuangamiza. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Katika kitabu cha Amosi mlango wa 7 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama, Bwana Mungu aliita ili kushindana kwa moto, nao ukavila vilindi vikuu, Ukataka kuiteketeza nchi kavu. Ndipo nikasema, E Bwana Mungu, acha na kusihi, Yakobo atasimamaje? Kwa maana ni mdogo. Bwana akagairi katika jambo hili pia, jambo hili halitakuwa, asema Bwana. Yaani hapa ni kwamba Mungu alitaka kuiteketeza dunia yote. Anamuonyesha Amosi, nabii Amosi. Anamuonyesha kwamba alitaka kuiteketeza dunia nzima, lakini Amosi akasema, Bwana, na kuomba uligairi jambo hilo. Akaligairi, lakini alikuwa ameteketeza vilima na vilindi vikuu. Taifa la Israeli katika roho linaitwa mlima wa makuhani. Katika roho, Roho Mtakatifu anaweza kusema kwamba nalikuweko nami naliishi katika ulimwengu huu ambao unaishi, nami naliishi katika mlima wa makuhani. Inamaanisha Israeli. Yaani Mungu anakuambia alishawahi kutokeza huko akajiita mwana wa Mungu katika taifa hilo. Lakini sisi, kwa nini mataifa wanaitwa uzao wa kifalme? Kwa maana Mungu ni mwenye haki. Mungu ana makundi mawili katikati ya wanadamu. Kuna taifa la Israeli na kuna sisi mataifa. Kwa hiyo taifa la Israeli Mungu alimzaa kuhani mkuu, yani the archbishop. Kuhani mkuu na zaidi ya kuhani. Kuhani mkuu, maandiko anamuita kwamba kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Lakini sisi, na akatokeza Yeshua akainuka kama kuhani mkuu mfalme. Na sisi tunaitwa familia ya kifalme, uzao wa kifalme, uzao wa kitajiri, maana mfalme atatokeza kwetu. Kwa nini tunaitwa familia ya kifalme sisi mataifa? Kumaanisha wazungu, Waarabu, Wachina, Waswahili, Waluhya, wa nini wa nini. Kila mtu ni uzao, ni familia. Tukiokoka tunakuwa familia moja. Ukiokoka huwa unatoka katika dhambi zako za zamani, unaingia kwenye maisha mapya. Na we mwenyewe utajua tu umeokoka, we mwenyewe. Na kuokoka ni mchakato ambao huwa unakutokea mpaka ukufikishe level za kunena kwa lugha. Na kuokoka ni kutoka kwenye dhambi, maisha ya zamani, kale kutembea katika dhambi na kuja kwenye maisha ya utakatifu na maisha ya kweli yatakayokupeleka kwenye uzima wa milele. Na pia kuokoka ni kutoka kwenye familia uliozaliwa na nini na nini, sasa na kuwa na familia ya kiroho. Ndio maana inaitwa familia ya kifalme. Yaani wewe ni uzao wangu mimi, mfalme wa Sayuni. Ndio maana mnaniita baba. Baba, mimi ni baba yenu wa kiroho. Ni kwa sababu mimi nawazaa kama mfalme, ninyi ni familia yangu. Ndio maana mataifa wanaitwa familia ya kifalme, maana mfalme atatokeza katikati ya mataifa na atawazaa watoto wake. Na yule ndo kuhani mkuu alitokeza katikati ya makuhani akawazaa watoto wake ambaye ni makuhani. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, msitoke nje ya taifa hili. Maana hata wao hawakujua kwamba Kristo atakuja, lakini taifa lenyewe la Israeli walijua Kristo atakuja. Ndio maana akamwambia msitoke nje. Yaani manake wacha tu makuhani waokoke, familia yetu ni ya kikuhani, lakini mimi ni mfalme na wazaa watoto wangu. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunaitwa familia ya kifalme. Ndio maana Paulo ni mtume ambaye alitumwa kwetu mataifa, na unamuona yeye ndiye anasema familia ya kitajiri na ya kifalme, uzao wa kifalme, kwa sababu alijua. Yaani Paulo alitumwa kwetu. Ndio maana ujumbe mwingi wa Paulo unafunua mambo makubwa katika Biblia Takatifu. Ndio maana hata Paulo ni mtu mkati ya mtu mmoja ambaye hakuamini kwenye ubatizo wa maji mengi. Yaani alikuwa nusu maji mengi, nusu ubatizo wa maji katika neno, wa moto. Ndio maana yeye ndiye alitaja, mkisikia nikisema maji katika neno ni kwa Waefeso 5 mlango wa 25. Ndiye akasema Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa ili alisafishe kwa maji katika neno. Yaani alimwaga damu yake na akasafisha kwa neno lake ambalo ndilo ubatizo.
Mo glory randiri ya saya ribri kai lidrisai godrelima saigraya Imanueli, Imanueli, Imanueli. Kwa hiyo lazima uwe na familia ya rohoni. You must have a spiritual background, a spiritual family. Sasa nashindwa, Mungu huwa haokoi kila wakati. Asiyeniamini hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni, maana wanangu peke yao ndio wataurithi. Maana Biblia haijipingi kwa sababu watu wengi, watu wengi. Yule aliwaambia makuhani wenzake wana wa Israeli kwamba msiponisadiki mimi mtaangamia. Amini amini nawaambieni, mimi ndimi mchungaji. Kila asiyepita kutumia mlango, mimi ndimi lango la zizi la kondoo. Msipopita kutumia lango hili, ninyi ni wanyang'anyi. Na kondoo husikia sauti ya mchungaji. Yaani aliwaambia kama hawamwamini yeye wameangamia. Maana Mungu hatazami vingine, ni yeye tu na watoto wake wa kiroho wanaurithi uzima. Maana injili aliyopewa ilikuwa pia tofauti na injili zingine ambazo zilikuwa ndani ya masinagogi na makanisa ya Israeli. Msidhani ile injili ilikubaliwa huko, ilipingwa. Kwa hiyo ni sharti pia hapa ipingwe. Maana ile injili iliyohubiriwa katikati ya Wayahudi ndio injili ambayo inahubiriwa na mimi hapa katikati ya mataifa. Sikiliza kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 5 kuanzia mstari wa 37. Hapa inazungumzia jinsi makuhani, yani wakuu wa makanisa ya Israeli na masinagogi, walivyowakusanya mitume na kuanza kuwa interview. Inaitwaje? Kuanza kuwafanyaje kwa Kiswahili? Kuwa interview. Yani kuwahoji. Wakaanza kuwahoji. Lakini sikiliza maneno ya mtu mmoja alisema. Sikiliza, nianzie hapa Matendo ya Mitume mlango wa 5, mlango wa 5, 34. Sasa kitu kilichoanzishwa na Mungu hakiwezi kikapingwa na wanadamu. Nimewaambia watoto wa kiroho wa yule Yeshua wa Nazareth ndio walioingia mbinguni peke yao, na ndio wao ambao sisi tunawasoma kwa Biblia, akina Mathayo, akina Yohana, akina Paulo, akina Dorkasi, akina Miriamu Magdalena, akina Miriamu mama yake. Hao ni watoto wake wa kiroho ndio waliingia paradiso, na ndio ninyi mnawafuata. Wakati Kristo Masihi anatokeza duniani, ni watoto wake wa kiroho peke yao wana kibali cha kuingia mbinguni. Maana Mungu ana standard ambazo hajali kama utafika ama hutafika. Usipofika hauingii, ukifika unaingia. Na Kristo peke yake ndo huwa na hizo standard. Ndio maana injili ya Kristo huwa inasambaa dunia nzima. Na hiyo injili hata ikijaribu kupingwa haiwezi ikapingika, kwa sababu ni nguvu za Mungu ziletazo uokovu kwa kila mtu. Yedrekedisentrasai la krama segraya meresai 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 glory masi lambrisa glory sai glory meresai yeresere sai hori sari sari siri sari sia mori sari sere sere sai mere sai here mesere here sai. Kwa hiyo injili ya Kristo mwana wa Mungu, yeyote atokeaye duniani ni wawili. Wa kwanza alipingwa na ikajaribu kuzimwa. Wa pili ni sharti apingwe na ijaribu kuzimwa. Ni kwa sababu injili ya Kristo ni Roho Mtakatifu atokaye ndani ya kinywa cha Mungu aliyevaa mwili, lakini anatoka kwenye mfano na kwenye mfano wa maneno.
Glory maili kidri esai go ayasika asi persa risi masai riska. Haleluya. Yeah, glory masi. Kwa hiyo tunawaona makanisa ya Wayahudi wanaipinga ile Injili na kusema ni aina ya upotovu ambao umeipata taifa la agano Israeli. Halakaitiriisi Mesaya lesa Isaya, kwa sababu Mesi ametoka katika ufalme wa mbinguni, na huyo Mesaya ambaye ndiye Kristo Yeshua huwa na injili tofauti, kwa sababu injili yake anajua kile ambacho mwanadamu anapaswa kukifanya kurithi uzima wa milele. Ndio maana mimi ukija hapa una lengo la kuona mbinguni, basi bishua yehe Mesaya hali glory yake mola glory haleluya glory, be sure of entering the kingdom of heaven. Kama ulikuwa unamtafuta Mungu tu wa kweli, ukae na yeye na siku moja uone kiti cha enzi kinavyokaa, muonekano wake, utukufu wake. Yohana akasema, tazama, nalimuona mtu mfano wa mwanadamu ameketi kwenye kiti cha enzi. Yohana alimuona Yeshua wa Nazareth ambaye ulimwengu unamwita Yesu Kristo. Alimuona amekaa kwenye kiti cha enzi, amevikwa nyuma yake ni upinde wa mvua. Alikuwa huyo, maana alikuwa amekaa kwenye kiti cha kuhani mkuu. Sasa mmoja kati ya makuhani anaona kuhani mkuu amekaa kwenye kiti cha kuhani, kiti chake cha enzi. Udarasika mola glory si. Kwa hiyo kama una tumaini la kumwona yule Yeshua mnayemwita Yesu Kristo Nazareth, yule Yeshua wa Nazareti, kama una tumaini la kumwona, nifate mimi, maana nilikotoka na alikotoka, tutatawala pamoja na yeye. Yeye ni kuhani mkuu, mimi ni mfalme wa Sayuni. Mimi ni mfalme, yeye ni kuhani. Kuhani mkuu ni nini? Yeye ni the Lord of the church. Ndio maana alisema mimi ni Bwana wa Sabato. Kwa nini hakusema yeye ni Bwana wa siku ya kwanza ya juma, siku ya pili ya juma, siku ya tatu? Alisema tu yeye ni mimi ni Bwana wa Sabato specifically. Yaani alimaanisha mimi ni Bwana tu wa Sabato, lakini kumaanisha kuna Bwana wa siku zilizosalia, naye ndio mwana wa Mungu wa pili. Ye God more glory. Kwa hiyo hata kunijua mimi, unajua kuna watu wana hapana, injili hapana, anakufuru, ni upotovu. Si kuna watu wanasema hivyo, ni upotovu. Lakini kwa hiyo kujua mimi ni wa kweli, dunia itanipinga na itanitreat ilivyo treat yule, yani itanifanya ilivyomfanya yule. Lakini kwa sababu mimi ningeuawa mapema kuliko yule. Sasa kitu nilichokuja nacho ni uweza na nguvu hata za kuua. When a Christ cannot kill, then he cannot save. Kama Mwokozi hawezi akaua, basi hawezi akaokoa, sio Mwokozi. Mtasema hapana, yule kwa nini alimuua Safira na Anania? Kwa nini alimuua mwana wa Mungu aliyekuwa amejaa ndani ya Petro? Alimuua Anania na Safira. Glory haiyasika. Ni kwa sababu Kristo pia anaua kutunza wale walio wake. Ndio maana tarajieni nijizuie katika vifo vya watu, ili nizuie kanisa. Bure kanisa hili litasambaratishwa na litapigwa kama sitasimama kama jemedari nyakati za mwisho. Maandiko yanasema wale ni majemedari wawili wasimamao, wale ni mashahidi wawili, the two generals who stand for the church. It is just one character. Yisai. Kwa nini wanaitwa mashahidi wawili kwenye Ufunuo 11? Kwa nini wananiita mashahidi wawili, mimi ni mmoja? Kwa sababu katika roho Yohana, kumbuka kila kitu kwenye Biblia. Yohana alisema niliona maono. Wewe unaona maono hivi? Maono si unaona ukiwa katika roho.
Katika roho, kumaanisha aliona kilichojaa ndani ya mwana wa Mungu na mwana wa Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema mashahidi wawili, kwa sababu aliona Mungu ndani ya mwana wa Mungu na mwana wa Mungu ndani ya mwana wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kila huduma ambayo haijaanza na Mungu huwa inavunjwa. Sikiliza hapa, na mwaso mwana wa Mungu. Matendo ya Mitume mlango wa 5:34. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli. Lakini mtu mmoja Mkristo, Farisayo ni Mkristo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mhubiri wa makanisa, wahubiri wa makanisa, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Amen. Unasikia hapo? Mtu mmoja alitokeza. Ni kwa mfano Yesu wa Tongarena alitokeza akasema yeye ni mwana wa Mungu, lakini aliyompata, ingekuwa kwamba hili ni taifa la agano kama Israeli, si angeuawa na angekufa tu kama mtu, kwa sababu hana uwezo. Ni shetani ambaye alijua kinachokuja kutokea. Shetani alidhani nitatoka niseme mimi ni Yesu. Mimi sio yule. Mimi sio Mwibrania, lakini sisi tunatoka kwenye ufalme wa Mungu sote. Na Mungu alivaa ule mwili, tena Mungu ameuvaa huu mwili. Aliuvaa baada ya kupaa akatoka ndani ya mwili, tena akauvaa huu. Glory my Lord. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Unaona? Unaona? Ngoja nikueleze kitu hapa. Kuna siri hapa kubwa. Mnaona kulitokeza na Theuda akasema yeye ni Kristo, akauawa. Kukatokeza tena Yuda Mgalilaya, tena akafuatwa na watu, akasema yeye ni Kristo, akauawa. Kwa hiyo mtu yoyote anayetokeza akasema ni mwana wa Mungu, kama ni muongo, atauawa, atatupwa magerezani, ataangaishwa. Lakini kama ni wa kweli, they are untouchable. Hiyo ni kipimo kizuri. Haleluya. Na mtumishi yoyote anayetokeza kama sio wa Mungu, kazi hiyo huwa inavunjwa, either aingie devil worshiper ama akuwe nini nini. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye ni harufu ya Mungu tu. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuvunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yeshua, kisha wakaacha waende zao. Kwa hiyo shida ilikuwa tu jina. Unaona Wakristo wa Israeli ambao ni Mafarisayo walikataa jina la Yeshua. Walikataa, wakasema msihubiri hilo jina, wakawapiga. Kumaanisha walikuwa na jina lao ambalo ni la Yehova. Yeshua inamaanisha Yehova saves. Ye inamaanisha Yehova. Shua saves. Sasa in Yeshua in full, Yehova saves. Glo pai hepe mepe mama mase karadai tritigrebesai. Glory my Lord. Kwa hiyo kila kazi, kila mahubiri yasiyotoka kwa Mungu, utaona kwamba umeanza kusikiliza huyo mhubiri kimakini, lakini haubadilishi dhambi, bado zinakushinda kuzishinda. Inamaanisha huyo mhubiri ana waste your time, na huyo mhubiri sio wa Mungu. Kwa sababu mhubiri wa Mungu anapokuhubiria huwa unaona vitu ambavyo ulikuwa unavifanya unavishinda sasa. Haina vifungo vya dhambi. Maana maandiko yanasema kwamba njooni kwangu ninyi mlemewae na mizigo, nami nitawapumzisha. Hayo maneno ni ya kiroho. Mizigo ya kiroho ni gani? Mizigo ya kiroho ni magonjwa, dhambi, kila kitu, kila kitu kibaya, upofu wa kiroho, uwete wa kiroho, yani shida za kiroho. Kama uneni kwa lugha ya kiroho, you are a dump. You are a mute. Sasa injili inafaa iwe uwezo wa Mungu kukuokoa. Yes, prepare God ralima sai kaiseke masai. Alafu utajuaje umeokoka? Kuna vitu viwili sharti vikujae, na hiyo vitu maandiko yanaviita kwamba neno na Roho Mtakatifu. Sikiliza Matendo ya Mitume mlango wa 6 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nani anapenda kuwa kama Stefano? Si ni kila mtu. Na tunajua uokovu wa Stefano ndio uokovu wa kweli. Kwa hiyo sasa kukua kama Stefano, Stefano alikuwa mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Imani ni ukubwa, ni ukubwa. Tukivunja imani tuingie ndani. Maandiko yanasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo ukisikia neno likikujaa, likijaa ndani yako linaitwa imani. Kwa hiyo Stefano alikuwa ni mtu amejaa neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Ndio alikuwa sasa amekamilika, ameokoka. Kwa hiyo mtu, mchakato wa wokovu unaanza kujaa na neno la Mungu, kisha Roho Mtakatifu anakuja. Usianze kutamani Roho Mtakatifu. Nimewakataza mara kadhaa. Sitaki mtu anayetamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Mimi nataka mtu ambaye anaishi maisha yatakayomtamanisha Roho Mtakatifu kuishi na wewe. Kuna watu wanaambukizwa Roho Mtakatifu ni wazinzi, washerati, bado wanaenda kuzini na huyo Roho Mtakatifu. Bado anaruka na ndimi. Hiyo ndimi yako hiyo ya ujinga hiyo. Lakini simona Stefano alikuwa amefanya nini? Amejaa imani na Roho Mtakatifu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo Stefano alikuwa amejaa neno la Mungu ndani yake, kisha Roho Mtakatifu. Hakujaa Roho Mtakatifu kisha imani. Kwa hiyo kama bado nawafundisheni na wafundisheni na wafundisheni, neno langu likijaa ndani yenu, mtajawa na Roho Mtakatifu wangu. Kumbuka naliwaambia tena nitarudia kuambia, Roho Mtakatifu wangu sio wa kawaida. Roho Mtakatifu wangu sio wa kawaida. Roho Mtakatifu wangu sio wa mali, utajiri na nini na nini. Hivyo vyote anaweza akakupa, lakini Roho Mtakatifu wangu ana malengo yake. Lengo lake la kwanza ni mbinguni. Ndio maana atakutenga sana na dhambi. Atakushindia dhambi hata pasipo kujua. Hii serikali. Mtaishi kama mimi. Mimi juzi kuna shamba la ndugu ya baba yangu na baba yangu. Kwa hiyo huku mahindi yamekomaa. Na ndugu ya babangu, familia moja. Nikasema nilikuwa nimerudi kutoka huko Bungoma. Nikasema nitanoga mahindi hapa nichome. Lakini bado sijauliza. Kwa hiyo nilisema siku ambayo nilikuja nitanoga mahindi nichome. Nikasema ikapita. Tena nikakaa kesho, nitanoga mahindi nichome. Tena ikapita. Yaani hivi hivi hujanoga. Na nikasikia Roho Mtakatifu akisema ni sharti uulize ndo unoge. Kwa hiyo unaona nilishinda dhambi pasipo kujua. Yes, huyo Roho Mtakatifu wangu malengo yake ni hayo. Kwanza dhambi itoke kwako uwe mweupe. Maandiko yanasema njoni tusemezane, dhambi zenyu ziwe nyekundu kama bendera, Nitawasafisha muwe weupe kama theluji. Yaani lazima usafishwe, usafishwe. Njoni tusemezane. Yaani the more mimi mwana wa Mungu na Mungu katika mwili na kuhubiria, nawe unasemezana na mimi, unaomba, oh Yeshua, nitakase, nihurumie. Na mimi nakuambia tubu, uishi hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio kusemezana. Kisha nini kinafanyika? Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Baada ya dhambi zako kusafishwa kuwa nyeupe, maandiko yanaendelea kusema kwamba nami sitayakumbuka makosa yenu, ama sitakumbuka dhambi zenu, bali nitawapeni haki yenu. Haki ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya dhambi zako kuoshwa, ukitaka kujua zinaoshwa, niliwaambia mtu asiende kuomba kama hajajawa na ujasiri na imani. Don't pray an empty prayer. Usiombe maombi ambayo ni empty, maombi makavu unahisi mwenyewe. Omba maombi yenye hisia. Kama hisia hazijakuja, don't pray. Read the word. It is not that every minute you will be praying. Hallelujah. Yehehe masika. Reri meresai, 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 kori basai, kari basika, rimasaya. Lord thy God masi. Kwa hiyo muwe watu ambao katika uokovu wako, ukitaka kuwa kama Stefano, fanya maneno mawili. Lazima ujawe na vitu viwili. Na Stefano ni mfano wa kanisa la kwanza. Kwa hiyo mkisha kuwa kama Stefano na paka umpite Stefano. Kwa sababu majira, Mungu anaokoa kulingana na majira. Ndio maana mnaona nafumbua Biblia kiwazi sana, kwa sababu Stefano alielewa kama fumbo. Yaani hii iliandikwa kama fumbo, lakini akina Stefano wenyewe waliambiwa waziwazi ninavyosema. Lakini sana sana ilikuwa ni mafumbo, maana alitabiriwa atanena mafumbo. Kwa hiyo lazima ujawe na imani. Imani pia ni kutarajia. Waibrania nasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni uhakika wa mambo ya ambayo bado hayajatokea. Imani ni uhakika ya kwamba nitajawa na Roho Mtakatifu. Mungu siku moja atanijaza lugha. Hiyo ni imani. Imani ni kwamba nimeomba leo, Mungu amenisikia, nazidi kumuomba bila doubt. Imani ni kwamba unyakuo, bayana ya mambo yasiyoonekana, ya kwamba imani ni kwamba Mungu anasema na mimi. Sijamuona lakini anasema na mimi, naisikia sauti. Hiyo ndio imani, kuamini hiyo sauti. Ye ribo kama si. Imani ni kuiamini Biblia na mafundisho yake. Kila neno litokalo ndani yangu likae ndani ya kibao cha moyo wako, ndipo utakuwa sasa mwanangu. Ninyi sasa hivi ni watu karibu 587, 580 something. Hao ni watu ambao natarajia waungame makosa yao, wajawe na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, kisha hao watu wataenda Sayuni. Hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba. Mimi sihubiri kubahatisha, sihubiri kujulikana, naandaa. Mimi sio mhubiri, mimi ni mfanyakazi, mtendaji, mjakazi. Natenda kazi ya kuandaa mioyo, kusafisha nafsi zenu ziwe tayari kwa ajili ya bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa ajili ya uhakika wa Sayuni isiyoonekana, kwa ajili ya uhakika ya kumwona Mungu hivi asiyeonekana, ya kuona kiti cha enzi kisichoonekana kwenye mwili wa damu na nyama, kuona malaika, masarafi na makerubi ambao hatuwezi tukawaona kwenye macho ya nyama. Ninawaandaa kwa ajili ya utukufu unaokuja.
ambao hakuna chochote duniani tunaweza kulinganisha na yale mambo ambayo yapo mbele. Maandiko yanasema yeyote atakayenitumikia mimi, Baba yangu atamuheshimu. Atamuheshimu. Mala kama Baba amekuheshimu, malaika watakuheshimu. Na mtu akikuheshimu hukupenda. Kwa hiyo atakuheshimu na akupende, nawe utaishi kwa amani na furaha isiyo na mwisho. More glory masi. Kwa hiyo tafuta kuwa kama Stefano. Stefano alipopigwa mawe alisema, tazama naiona mbingu imefunguka. Akasema, pokea roho yangu. Pokea roho yangu. Receive my soul, my spirit. Mola glory. Yisekoti masia. Pokea roho yangu. Alikuwa na uhakika roho yake inapokelewa Sayuni. Ndio maana Biblia ikasema Stefano alikuwa ni mtu ambaye amejawa na imani. Na imani ni nini? Paulo anasema imani ni uhakika wa mambo yajayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani ni uhakika wa mambo ya rohoni ambayo bado hayajatokea na hata yamekwisha kutokea. Nikikwambia umeokoka kwa kunisikiliza na ukakuwa mwanafunzi wangu, umeokoka. Kinachosubiria ni hizo tu milango za kiroho kufunguka. Unaamini? Kumbuka, bila kuamini hauokoki. Akasema, amini amini nawaambieni, kila yasikiaye maneno yangu na kuyaamini haingii hukumuni, bali amepita toka mautini mpaka kwenye uzima wa milele. Ayaaminie, kumaanisha asiyeamini ataingia hukumuni, naye atatupwa kwenye mauti ya milele, jehanamu ya moto. Bali anayeamini atapanda juu. Aliko Bwana yote yatawezekana. Kumbuka maandiko, aliko Bwana yote yanawezekana. Yaani Bwana ni mwana wa Mungu. Aliko Bwana Yeshua, everything is possible. Imani yenu na iwe hivyo. Hauhitaji kutenda mambo mengi, kutoa kafara, kufanya nini, kutoa masadaka. Hapana. Unahitajika tu kufanyeje? Kukubaliana na Mungu. Ukianza kuokoka wewe mwenyewe hata utasikia tu kutoa sadaka. Hey. Lakini kama bado hujaokoka, you will struggle. You will struggle. You will struggle. Salvation is for those who listen to me and hold on my teachings. Watu ambao wananisikiliza na kushika elimu yangu, wao watairithi mbingu. Jua hata kama uneni kwa lugha, jua kabla unyakuo, wakati wowote, saa yoyote, kuwa na uhakika utanena kwa lugha, utafumbuka masikio, utafumbuka macho na utaenda Sayuni, kwa kuwa umemwamini Bwana wa Sayuni, mfalme. Ule ufalme ulikuwa wa Baba, akanipa mimi, na wote wenye mwili walikuwa wake, akanipa mimi. Ni ndani ya Baba, Baba yuko ndani yangu, mimi na Baba ni umoja. Kwa hiyo kama unanisikiliza na kuniheshimu na kunitii, kama utajuaje unaniheshimu na kunitii na unanipenda? Kuyashika maagizo yangu na kuyaweka ndani ya moyo wako na kujitenga. Ukiyaweka maagizo hayo huwa yanakushindia dhambi. Lakini kama bado dhambi zinamiliki mwili wako, kama bado dhambi zinatawala viungo vyako, kama bado dhambi zimejaa akilini, huwezi ukanifaa mimi Sayuni. Utawasumbua watakatifu waliojikana nafsi zao. Jiulizeni, unaenda kurithi mbingu moja na Stefano ambaye alikubali kupigwa mawe pale, lakini alihakikisha kabla atoke duniani amesema, Baba warehemu, kwa maana wajui kile watendacho. Alihakikisha amewasamehe kabla hajatoka duniani. Wewe haujasamehe kwa sababu gani?
Na hata mtu hajakuua, ndugu yako amekukosa kidogo, umeshindwa kumsamehe, umemweka kifuani. Vifua vinavyobeba chuki na ghadhabu haviwezi vikampendeza Mungu, wala haviwezi vikakaa. Roho Mtakatifu hakai ndani ya kifua kilicho na hasira, ndani ya kifua ambacho hakisamei, bado kina uchungu. Achana na dunia, hata kama dunia itakuyumbisha na kukutesa muda. Muda ni kitambo kidogo. Mateso yaliyo na mwisho sio machungu kuliko mateso yasiyo na mwisho. Jehanamu haina mwanzo, haina mwisho. Ile bahari hauwezi ukaona mwisho, hauwezi ukaona mwanzo. Nasema kitu ambacho nimekwisha kukijua na kukiona. Ye glory masi. Ile bahari haina mwanzo, haina mwisho. Hauwezi ona huko, hauwezi ona huko. Na moto wenyewe ni moto. Unaona hili vazi? Ndio maana napenda kuvaa hili vazi. Blue in the spirit means power and heaven. Means power. Ndio maana ule moto ni blue. Ni bahari ya moto. Moto una meno ya kung'ata. Huo moto una uwezo wa kuzungumza. Hauna mwanzo, hauna mwisho. Ndipo utakapokaa. Mimi nauita ulimwengu wa moto. Ulimwengu wa bahari ya moto. Mpaka mifupa inateswa. Yikai masi. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unaenda kwenye mbingu moja na Bartimayo aliyechunwa ngozi, anaambiwa Bartimayo, utamkana Yeshua, anasema siwezi mkana Yeshua. Unatarajia kwenda mbingu moja na Yakobo aliyekatwa kichwa na Herode kwa sababu ya Injili, wakati ambao huwezi hata kuomba, huwezi kusoma Biblia, bado unatenda dhambi. Unatarajia kukaa pamoja na Bartimayo? Unatarajia kukaa pamoja na Petro ambaye anasulubiwa miguu juu, kichwa chini, anapigwa na misumari kwenye mikono? Paulo ambaye damu ina anakatwa kichwa. Unatarajia kukaa kwenye mbingu moja na wao wakati wewe mwenyewe huwezi kuomba, huwezi kusoma Biblia, unapingana kwa Biblia wakati Biblia imesema msipingane na waovu. Kama unaona mtu ni muovu, kwa nini unampinganisha kwa sababu ya Biblia? Acheni kuwa watu wa kubishana na watu. Mtu akikunena mwachane tu, mwachane akae na maisha yake, asikuambukize dhambi na uovu aliozaliwa, uovu wa baba yake. Ye gori aya kimasi aya kedrikikri masai. Wakati wangu umeisha. Mokra ya sika. Siwezi ongea sasa, pengine ni hubiri in tongues. Lakini kuhubiri hapana. Mo glory ari ya sika. Pengine ni mo glasi krimasai. Ibrika ilatai. Leo ninaomba. Baba, tazama kila wagonjwa walio hapa, mimi nawapa uzima. Tazama magonjwa yote yanapona na kuwa hai, yanapona viungo vyote, iwe ni kansa, kisukari, na amuru viungo vikapone na wawe na uzima kama nilivyo mzima. Mimi naachilia uponyaji juu ya mili haya, juu ya macho haya, juu ya masikio haya, juu ya kifua hiki. Ninaachilia uponyaji, nguvu zangu zikajae ndani yao. Nataka wawe wazima, naamuru wawe wazima tangu leo. Tazama imani yao inawafanya wazima na wanakuwa hai wazima kamili. Ye glory pai mo hai kaisi. Asanteni sana, mbarikiwe.